Ibada itufanye pia vile vile kutupelekea kuwa na uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Allah mtukufu anatuamrisha kuwa na uadilifu na ihsani, lakini nukta ni uadilifu. Mtu aweza kuwa kweli anaswali vipindi vyote vitano, mashallah, havimpiti, lakini kwenye uadilifu akawa zero. Uadilifu uko katika sekta mbalimbali na sehemu mbalimbali. Mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini akawa si mwadilifu. Lakini mtu anaweza kuwa amewekwa katika usimamizi juu ya mamlaka yoyote, ima kitaasisi, akawa si mwadilifu, anafanya ujanja ujanja, alimradi achukue kisicho haki yake, na wakati huo huo anatekeleza ibada ya swala, yuko mstari wa mbele, na pengine yeye anawaamrisha watu wafanye hayo, lakini anakuwa hana uadilifu katika usimamizi juu ya fedha ambazo zinapitia katika mikono yake, au yeye ndiyo msimamizi mkuu katika hilo. Matunda ya ibada ya swala yatufikishe katika uadilifu.